Ni kama tunavyosema mmoja kabila moja anavyosema yale mambo ambayo mchawi huyatenda kwenye makaburi. Ni mambo ambayo kwa kweli hatuwezi kuyakubali. Tunataka mfumo huru na wa haki wa uchaguzi, na mfumo huu unapatikana kwa mabadiliko makubwa. Mfumo uliopo huu umeonekana kwamba unakipendelea Chama cha Mapinduzi na si wa haki. Haiwezekani. Kwa mfano wale wacheza karata kama mnafahamu, mtu anasema kwamba hivi tutachanga karata, lakini dume, jike, mizungu yote, ng'anda sita zote ni za nini? Ni za kwangu. Hizo hatuchangi, tutachanga zile nyingine zofanya nini? Zilizobaki. Yeye amechukua madume, amechukua madume, amechukua jike, amechukua mzungu wa nne, wa tatu, wa pili, si ndio? Yote ameweka na ng'anda sita fanya nini? Amechukua. Hapo anasema tuanze kufanya nini? Kushindana. Au kama mfano huo haueleweki, mtu anasema tutacheza mpira pamoja, lakini wewe natakiwa nikufunge miguu, sawa sawa, utembee miguu yako imefungwa na mikono, sawa sawa, ndio tucheze mpira. Alafu akifunga anashangilia kama zuzu kwamba amefanya nini? Kakushinda. Manake anapima uwezo wako wa akili kujua kwamba upumbavu wako ni kiasi gani. Maana sio ujinga, kila mtu ni mjinga, kwa kitu asichokifahamu ni mjinga, lakini anapima kama wewe ni mpumbavu. Chadema imekataa kuitwa wapumbavu. Mfumo huo wa uchaguzi kwa kushiriki jinsi ulivyo ni kukubali kwamba uendelee kuonewa. Mwaka 67 wakati wa serikali ya tano, Azimio la Arusha sema tumeonewa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha, tumenyanyaswa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu uliofanya tuonewe, tupuuzwe na tunyanyaswe, si ndio? Sasa tunataka mapinduzi ili tusionewe tena, tusinyanyaswe tena na tusipuuzwe tena. Hizi kauli sio mpya katika nchi hii. Aliyasema haya Mwalimu Nyerere, watu wakaandamana. Chadema inasema hivi, mfumo huu wa uchaguzi unasababisha uchaguzi uporwe, uchaguzi uharibiwe, rasilimali za nchi zinazotumika kuongoza uchaguzi zitapanywe. Na kama mnavyofahamu ndugu zangu, kama uchaguzi unatumia fedha nyingi sana za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge linatoa hizo fedha, zao lake ni nini? Natakiwa upate viongozi ambao ni wamechaguliwa na wananchi. Lakini unapokuwa na mfumo ambao viongozi wamechaguliwa na wananchi kwa ujanja fulani, kwa kuweka watu wao ambao wanafanya nini, wanawafahamu, una tume ya uchaguzi kwa mfano, mmoja wao wa wajumbe yule mzee Mapuli alikuwa katibu mwenezi wa CCM. Hiyo ndio tume yako ya uchaguzi. Sitaki wazungumzia hao wengine, nendeni mkaangalie wasifa wao. Wengine walikuwa Ikulu, saa hizi ndio viongozi wa tume. Uhusiano wao ukoje na Chama cha Mapinduzi? Jitihada za kurekebisha mfumo huu zimeshindikana. Watu walikwenda mwaka 2015 na kusema twende wapi, wananchi waruhusiwe kulinda kura zao. Ile kesi ya mita 200 kama mnaikumbuka. Bahati mbaya uamuzi wa upande wetu wakasema, wewe ukishapiga kura nenda kalale nyumbani ili wakuibie vizuri. Sawa sawa. Tukaenda mahakamani kesi ya dhidi ya wakurugenzi. Baadaye wa nini wanasema wanaweza wakalinda. Wao wanasemaje kwamba wakurugenzi waendelee kusimamia uchaguzi. Mahakama ya Rufaa ilisema hivyo. Ni uamuzi ambao unafikirisha sana. Auendani na kesi yake ya kwanza ya mwaka 2000 na ya mwaka 94. Tukauacha hivyo ulivyo. Kutokana na kwamba jitihada za kwenda mahakamani na kurekebisha haya yote zimeshindikana. Ndio maana kama ambavyo mahakama ya rufaa vile vile ilisema katika kesi ya Mtikila ile ya pili kwamba swala la mgombea binafsi ni swala la nini? La kisiasa. Ndiyo maana kurekebisha mfumo wa uchaguzi ni swala la nini? La kisiasa. Tunataka hilo lieleweke kwamba wanasiasa wakutane katika umoja wao waweze kuja na mapendekezo ya sheria za uchaguzi. Katiba lazima ibadilishwe ili kuweka msingi imara wa kuendesha uchaguzi huru na wa haki. Nilikuwa nawasomea hivi ibara ile ya 27. Ibara ya 27 ibara ndogo ya pili nasema hivi: kila mtu atatakiwa na sheria.
Watu wote watatakiwa na sheria kutunza vizuri mali ya mamlaka ya nchi na ya pamoja, kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu, aina zote za nini? Za uharibifu na ubadhirifu, na kuendesha uchumi wa taifa kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa lao. Kufanya uchaguzi wakati mfumo wake wa uchaguzi ni wa hovyo, ni unasababisha kwamba chama kimoja ndicho tu ambacho kishinde, sio kwamba kinapendwa na wananchi, bali kimefanya nini? Kimejitengenezea namna ya kuweza kushinda na kubakia madarakani. Na mkumbuke vile vile kama alivyosema alikuwa katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali kwamba tutatumia dola kubaki na dola, na kauli haijawahi kufutwa mpaka leo. Tunasema kama Chadema kwamba huu ni ubadhirifu wa mali za umma. Uchaguzi ambao unaendeshwa na unalenga kutumia rasilimali za nchi na kuyasigina mapenzi ya wananchi, matakwa ya wananchi au maamuzi ya wananchi, huo ni ubadhirifu mkubwa wa rasilimali za nchi. Na kikubwa zaidi, kuna kesi za uhaini zinatajwa. Mwenyekiti wetu amefunguliwa kesi ya uhaini, hiyo iko mahakamani, tutapambana nayo kwa wakati wake. Tunasema hivi, yeyote yule ambaye anapoka, anasigina au anachezea haki ya mwananchi kuchagua kiongozi wake, na ambaye anaiba, anasababisha kuibiwa kwa kura, anatenda uhaini dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na adhabu yake yeye ndiye anayestahili kunyongwa. Kusigina na kupoka madaraka ya wananchi ni uhaini. Mfumo tulionao kwa kweli kwa hivi sasa tunaweza kusema kwamba unafikia huko. Sasa kwa sababu ni swala la kisiasa, ndio maana Chadema imekuja na no reforms, no elections, so ili kwamba tuweze kuweka mfumo mzuri, wananchi wachague viongozi wao wanaowataka, na baada ya hapo waweze kufanya nini? Kujiongoza kama watakaochaguliwa. Kwa mfano Chadema imechaguliwa na ikashindwa kuongoza nchi hii, Watanzania watakuwa na haki ya kuifukuza kutoka madarakani na wakaweka wengine ambao wataona wanafaa. Lakini huo msingi lazima uheshimiwe. CCM wenzetu hawaamini katika hilo, wao wanaamini mpaka Yesu atakaporudi. Sasa hapo unashindana na mtu gani? Hata unapozungumza unazungumza na mtu wa aina gani mwenye mtazamo huo? Je, mtu ana nia njema na nchi hii? Ndio maana tukaja kwa Tanzania kwamba njia pekee ni kuwafuata Tanzania, kwa sababu nchi hii ni ya kwao, waweze kufanya maamuzi magumu na sahihi ya kulazimisha kuwepo na mabadiliko ya sheria za uchaguzi ili tupate sheria nzuri. Kama CCM wakishinda katika mfumo huo, Chadema itakuwa ya kwanza kuwapa mkono na kuambia hongera, ilikuwa mpambano mzuri, mmeshinda, endelee kutuongoza. Lakini na wao tunawataka watuambie kama wanaamini katika hilo kwa moyo wa dhati kwamba wanaamini katika mfumo huo kwamba anayeshinda ndiye atakayetangazwa, ambaye anatakiwa atangazwe, na kwamba kura ya mtu isiibiwe. Mfumo mzima, na sasa hivi tunafahamu kuna namna hata ya kuhesabu kura, mfumo mzima wa kuhesabu kura kwa njia za nini? Za kompyuta. Je, ule mfumo unaaminika? Je, nikibonyeza moja inasomeka moja kura au kumbe unaweza kuwa inasomeka 10 au kura zinabadilishwa? Lazima vyama viwe na uwezo wa kuangalia mfumo mzima wa upigaji wa kura, sio maigizo tu hapa mbele. Mambo yanayofanyika kule jikoni ni yepi? Chakula gani kinapikwa? Viungo gani vinawekwa? Sio kuja kutudanganya hapa mbele wakati mambo mengine alafu anasema mabwege haya, mabwege mtozeni tumeyaingiza chaka. Hatuwezi kuendelea kuitwa kwa mabwege mtozeni. Ndio maana tunasema kwamba lazima mfumo huu ubadilishwe. Kwa hiyo mwisho wa siku nasema kwamba alichokisema mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni makosa makubwa, yamekiuka sheria ya nchi, yamekiuka katiba ya nchi na yamekiuka hata kanuni zenyewe hizo ambazo hazijaanza kufanya kazi mpaka hivi leo. Mtu anabanajwe na kanuni ambazo hazijaanza kufanya kazi. Ndugu Kailima, tafadhali naomba ujitazame mara mbili, kasome kifungu cha 1.5 cha hizo kanuni na kasome kifungu cha 1.3 za hizo kanuni uone usahihi wa maneno yako, na muulize Jaji Mwambegele na Jaji Mbaruku na Jaji Asina kama hayo unayosema ni sahihi, kama kweli tamla zao za sheria wanaziheshimu. Asanteni sana ndugu. Sawa, karibu. Watachukua maswali kama tutachukua kidogo. Hayo kuhusiana.